Musa akaondoka nyumbani kwake, kafika mpaka katika palace ya Firaun alayhi laanatullah. Njiani mlangoni wakawakuta bawabi wawili, walinzi wa jumba la Firaun, wakasema nahnu rasula rabbil alamin, sisi tumekuja ni mitume kutoka kwa Mwenyezi Mungu azza wa jal, tunamtaka bosi wenu Firauni tuongee naye, tumpe tuliotumwa na Mola wetu. Wale mabawabi wakacheka, we Musa, utume huu upate vipi? Na Mungu tunaye sisi hapa. Kama Mungu kakutuma, mbona mwenyewe hana habari? Kwa sababu Firauni kajitangazia uungu. Sasa Mungu huyo aliyokutuma nani? Na huyu Mungu unakuja kumuona hapa. Wale wakazoza, hawakutaka kumpa ruhusa Musa kuingia kule. Musa alikuwa na fimbo yake ile, akagonga geti lile kwa fimbo. Basi ikawa kama radi katika kijiji cha Firauni. Ikabidi Firauni aagize, waleteni mbele yangu hao. Sio waleteni wanipe dawa, waleteni wananiwekea zogo niwape adhabu. Akifika mbele anaona alokuja na gongo lile ni Musa, na Firauni ni mwanawe, kamkumbuka, amemlea mwenyewe. Musa anamtizama Firauni na Firauni anamtizama Musa kutaka kumtambua zaidi na zaidi. Ndiye huyu, unasemaje? Faatiyahu faqula inna rasula rabbik, nendeni kwa Musa, nendeni kwa Firauni mkamwambia kwamba sisi ni mitume wawili wa Mola wako. Inna rasula rabbik an arsil ma'ana bani Israil, hawa bani Israil unawatesa na tumekuja tunakuomba utupe hawa bani Israil, uwafungue katika minyororo uliowafunga, watoe katika adhabu unayowapa, utuachie sisi twende nao mahala tunakokwenda nao. Faarsil maana bani Israil wala tuadhibhum, tupe bani Israil wala usiwape adhabu. Tena faqad ji'naka biayatin min rabbik, tumekuja na miujiza na alama kwamba sisi ni mitume kutoka kwa Mola wako. Wassalamu ala man ittabaa alhuda, na tunakuhakikishia kwamba amani itashuka juu yako iwapo utaufuata uongofu tunaokuonyesha sasa hivi. Firauni akacheka kwanza. Musa, umekuwa mtume wewe? Alam nurabbika fina walida, si tumekulea sisi Musa hapa. Walabithta fina min umrika sinin, umri wako wote miaka 30 ulikuwa hapa Musa. Wafaalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin, na Musa, si umefanya vitendo vyako viovu hapa, ukaua mtu, unakadhibisha neema zote tulizokupa wewe hapa, umekula hapa bure, kila kitu bure. Na mtu muovu mara nyingi haya yote huanza kuyasimulia. Mtu mwema hasimulii mambo yake mazuri aliyoyafanya, kwamba bwana fulani nilivyokaa naye, yule alikuja hapa, yule ana kilo 40 tu, leo mtizameni ana kilo 105, zile zote kwa sababu ya kula bure hapa, nimefanyia hisani. Kaja hapa nguo hana, maraka matupu, nimemnunulia mie. Huyu mwanamke kaja hapa kakonda, lakini kazi yake hapa ninamlisha tu mimi. Leo kisha nona huyu ananifanyia visa, anazungumza mambo aliyoyafanya. Muislamu hafanyi kama wewe ushafanya wema, umwachie Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tena isiyo kisingizio cha kusema alikuwa kakonda, sasa hivi kanenepa, alikuwa uchi, sasa hivi kadha. Unavunja ile sadaka zako. Mwenyezi Mungu anasema ya qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, sadaka yenye kufuatiliwa na udhia, matusi, ni sadaka mbaya sana, kwamba nimempa alafu unamsimanga.
Yatba'uha adha. Kwa hiyo tusifanye hivyo vitu. Firauni anataja neema alizompa Musa, nimekulea mimi, nimekupa neema zote hapa, anta min alkafirin, yani min aljahidin, unakanusha neema alizokupa, na hapa umeua mtu na hivi na hivi. Musa akamwambia, mimi nimeona kwamba wewe umepotea, nimeondoka. Sasa hayo yote tuyache pembeni, mimi nakuambia kwamba ni mtume na Mungu amenituma, uache kuwatesa Bani Israili na uamini, acha kusema kwamba wewe ni Mungu, Mungu mmoja tu, huna uungu wowote, na kuomba uache kauli zako chafu hizo za kusema wewe Mungu. Firauni akauliza, qala faman rabbukuma ya Musa, hebu nataka kumjua zaidi huyo Mungu wenu ni nani, kwa sababu mimi nakwambia mimi ndo Mungu, hutaki tena. Nasema la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin, jela iko wazi kama utatafuta Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Watu wote hao wamekubali kwamba mimi ni Mungu wao, we ukatae, kwani wewe nani? Sasa tafuta Mungu asiyekuwa mimi, la aj'alannaka min almasjunin, na kutia jela na kufunga. Haraka haraka anataja jela, anataja kumtia mtu ndani, utaozea ndani wewe Musa. Dhambi lake nini? La in ittakhadhta ilahan ghairi. Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Anamwambia Mungu wetu, nataka kumjua ni nani? Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, ni yule aloumba na kila alichokiumba akakipa haki yake na akakionyesha njia yake. Thumma hada, kakipa hidaya, akakiambia sasa angalia njia mbili hizi, imma shakiran wa imma kafura. Huyo ndio Mungu wetu, muumba wa kila kitu. Wewe tuambie umeumba nini? Challenge, anakuwa challenge Firaun. Kamtajia hivyo maksudi kwamba rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, wale mnaoabudu Mwenyezi Mungu, innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban, hawawezi kuumba hata mbu. Dhubaban, nzi. Firaun, unaweza kuumba nzi? Nzi muumbe basi kama we Mungu. Walau ijtamau la, hata wakikusanyika ulimwengu mzima. Mwache Firauni mbali, hawa leo wa ulimwengu wa sayansi na teknolojia, super power katika ulimwengu, wakusanyike wanasema tunataka kumtengeza mbu au nzi. Lan yakhluqu dhubaban, hawatoweza tena, lan, hamna kabisa njia ya kuongokea wakamuumba mbu. Walau ijtamau la, hata wakikusanyika wakisaidiana wao kwa wao. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndo muumbaji. Sasa ikiwa hao wote waliopita hawakumwabudu huyo Mungu unayemsema wewe Firauni, hawakumwabudu huyo Mungu unayemsema wewe Musa, kwamba Mungu aloumba kabla hujaja wewe, ina maana hao watu wote watakwenda motoni, kwa sababu wewe ndio ulikuja kuwafundisha watu kwamba Mungu yupo, wakati Mungu ndo mie. Sasa hao watu wote ambao wataabudia Mungu mwingine sio kwa huyo vipi? Ndio nauliza. Qala fama balu alquruni alula qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas samai ma'a فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. Mwenyezi Mungu anamweleza Musa, mueleze hivi, Rabbuna alladhi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada qala fama balu alquruni alula. Je, karne zilizopita zitaadhibiwa kwa kuwa hazikujua kwamba yupo mtume anaitwa Musa atatangaza Mungu huyu? Wako vipi sasa? Akaambia ha ilmuha inda rabbi, hao mambo yao yote Mwenyezi Mungu ndo anayajua. Ilmuha inda rabbi innahu la yadhillu rabbi wala yansa, Mungu wangu hapotelewi na kitu. Hizi zote ni siasa za Musa kumuonyesha kwamba mtizame Mungu wangu hapotelewi na kitu, wewe unapotelewa na kitu Firaun. Mungu wangu hasahau, wewe unasahau Firaun. La taakhudhuhu sinatun wala naum, Mungu wangu halali wala hachukuliwi na pepezi. Hizi ni udhaifu kutoka kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu hana sifa hizi. Mwenyezi Mungu ana sifatul kamali wal jamali, alkamalu almutlaq wal jamalu almutlaq, alladhi anzala alladhi ja'ala lakum al-ardha mahada. Anampa dalili zote. Itizame ardhi ambayo wewe uko juu yake unaishi, hii kaiumba Mwenyezi Mungu, tena ameifanya kwenu nyie kama tandiko. Mahada wasalaka lakum fiha subula, amekupa njia. Tena waanzala minas samai maa fa akhrajna bihi azwajan, ametoa maji kutoka mawinguni tukatoa mimea mbalimbali, min nabatin shatta. Allah akasema kulu, hii ni zawadi yenu, kuleni, warau an'amakum, lisheni wanyama wenu, inna fi dhalika la ayatin liuli nuha, hakika haya yote ni alama kwa watu wenye akili. Lakini Firauni huna akili, ndio maana umetangaza uungu. Hii yote ni Firauni anapewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Musa. Kisha Mwenyezi Mungu anakumbusha ndani ya aya hizi kwamba minha khalaqnakum, hiyo dunia ardhi tumekuumbeni nyinyi wanadamu kutokana na hiyo hiyo, nyote ni mchanga. Wa fiha nuidukum, na tutakurudisheni huko huko. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na tutakutoeni kwa mara nyingine kwa ajili ya hisabu siku ya Kiyama. Sasa conclusion ya haya yote, Sayyidina Musa akaombwa alete alama ya kuonyesha kwamba yeye ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akasema unataka alama? Takupa alama. Fa alqa asahu, akaidondosha fimbo yake kama alivyoonyeshwa na Mungu wake kule. Fa idha hiya hayatun tas'a, likabadilika joka likawa linatembea tasa. Tena sa'i ile tas'a, sa'i kwa lugha ya Kiarabu ni kwenda kwa mwendo wanasema wa haraka haraka. Ndio maana unapofika Makka pale ukienda Safa na Marwa kuna sa'i, sa'i baina Safa wal Marwa, unakwenda mwendo wa haraka haraka. Joka lilikuwa linakwenda haraka haraka pamoja na ukubwa wake uliokuwa nao, lakini lilikuwa na sura haila katika mwendo wake na lilikuwa linatisha. Firauni alipoliona vile joka lile akakimbia. Mungu wewe si umemuumba mwenyewe huyu nyoka, mbona unakimbia? Sayyidina Musa akalichukua joka lake ikabadilika fimbo. Wa adkhala yadahu tahta ibti, kachukua mkono kauweka hapa, baadaye akautoa ukawa unang'ara mpaka unaumiza macho ya Firaun. Kamwonyesha hizi ni alama kwamba mimi ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baadaye mkono umerudi kama kawaida. Firaun akasema ngoja, hiyo ni simple mathematics, kwa wewe ni mchawi, na kama unataka uchawi hapa umejaa uchawi. Kwa Firauni kweli ulikuwa mwingi sana, na alikuwa anatoa minha dirasia za watoto kwenda kusoma uchawi tu, na kulikuwa kuna vile vigogo vya uchawi 70 sahara wamemzunguka Firauni. Hao walikuwa ni washauri katika department ya uchawi tu. Scholarship zinatolewa kwa ajili ya kusoma uchawi, watu waje waendeleze dola ya Firaun ambaye anadai uungu. Sasa Musa alipoonesha miujiza yake, Firaun akamwambia subiri, majita bihi sihr, ni uchawi huu. Sasa miujiza yetu anaiita uchawi. Ndio maana Allah anasema walaqad arainahu ayatina kullaha, tulimuonyesha miujiza yetu yote, lakini aliamini, fakadhaba wa aba. Walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba qala ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa. Anamuuliza Musa, ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, Umetujia na uchawi wako ututoe katika nchi yetu? Unataka kututoa katika nchi yetu kwa uchawi wako? Mimi sitaki kukutoeni katika nchi yenu, mimi nataka kukupelekeni kiroho mkamwabudu Mungu mmoja. Lakini propaganda zilikuwa zimejaa katika ufalme wa Farao. Angalia, anahitaja nchi maksudi kwa sababu apate kupata nyoyo za wananchi, apate kuzichuma fikra za watu, na anaanza kumimina propaganda mapema ili Musa apate kuchukiwa, aonekane mtu mbaya anataka kuteka nchi ya watu, aonekane mtu muovu anataka kuidhalilisha nchi la, anamwambia hilo sio lengo langu. Lakini Farao anasisitiza, ajitana litukhrijana min ardina, umekuja ututoe kutoka katika ardhi yetu, bisihrika ya Musa, tena kutumia uchawi wako ewe Musa. Falanatiyannaka bisihrin mithlih faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Sasa kama hutujui sisi, huo uchawi kwetu ndo masdar. Falanatiyannaka bisihrin mithli, kama ulivyotujia na joka lako hilo, tutakujia nao na uchawi kama uchawi uliokuja nao. Bisihrin mithli, joka kwa joka. Sasa tunakuomba mwenyewe panga siku unayotaka, hatutaki kukupangia sisi, panga siku unayopenda mwenyewe. Faj'al bainana wa bainaka maw'ida, eka ahadi ya siku fulani tukutane, tuoneshane nani mchawi, sisi au wewe. Mapambano kati ya Musa na Firaun. Faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifu, tena ahadi hiyo usije ukaihalifu wewe wala sisi, tunakuhakikishia kwamba tutatekeleza tu. Makana suwa, tena mahala penyewe pale, mahala ambapo pako sawa, kila mmoja aweze kushuhudia kinachoendelea pale, tuone nani zaidi. Qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara an-nasu duha, akamwambia nakupeni siku. Musa akatoa siku. Qala maw'idukum, ahadi yenu ambayo nakupeni, yaumu zina, ni siku ya sikukuu. Siku hiyo watu wote wana furaha, siku ile watu wengi wanajumuika. Yaumu zina, yani kama siku ya Idi. Wa yuhshara nnasu duha, na watu wakusanywe wakati wa dhahiya, maanake jua linawaka, isiwe kuna kiza ikahitajia taa, taa zikizima hatuoni mapambano yanavyoendelea, tukaambiana bwana nakuombeni radhi, umeme hamna. La, kuwe na jua linang'ara na kila mmoja awe na macho ya kuona. Musa anajiamini, confidence kwamba mimi nimeshapewa mambo na alonipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa wanataka kuonyeshana, nitakuonyesha mie. Firauni anamwambia Musa. Ametegemea nini? Ametegemea wachawi 70 ambao wamequalified katika uchawi. Sayyidina Ibn Abbas anasema walikuwa wachawi 70 wanaogopewa jinsi walivyobobea katika fani ya uchawi. Firauni anaotegemea wale, akamwambia sawa. Fatawalla Firaunu kaidahu thumma ata, kakusanya Firauni wachawi wake wote, kawapasha habari, kawambia jamani, yuko bwana mmoja alikuwa hapa zama hizo, kaja na mpya, anatuonyesha joketi linazunguka likizunguka, nataka mumuonyeshe kwamba nyie ndo top katika uchawi, na atakayefaulu kumkomesha Musa, mnajua nyie, mimi Mungu ninavyotoa rehema zangu nitamweka katika, yeye ndo atakuwa karibu na Mungu, hasa mkono wa kulia wa Mungu tu yeye atakuwa pale. Na wachawi waliposikia vile kuona basi tena kila mmoja anataka kuonyesha ile, manake mikoba yake yote ikukute pale. Firauni amnyanyue Mungu, amnyanyue amweke katika minal muqarrabin. Waliuliza, je, kuna zawadi yoyote tutaposhinda? Nikamwambia naam, mtakuwa minal muqarrabin. Kwa nini mshinde mbele ya Mungu, Mungu asikupeni kitu? Kazi ya Mungu mmeifanya vizuri, muachwe mkono hivi hivi. Innakum idhan la minal muqarrabin, mtakuwa watu wa karibu sana na Mungu. Na ukiwa karibu na Mungu ndio umekosa nini? Wachawi wakajitahidi, jamani, sasa tule njama, tufanye nini?
Fatawalla Firaun. Kisha baada ya hapo akawakusanya wachawi wake akawaleta mbele ya Musa. Musa siku ya Idi imefika, kenda kwa wachawi kuwapa darsa mapema. Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban, mimi nimekuja hasa, acheni upuzi wenu, msisikilize kauli mnazoambiwa na Firauni, msizue uongo mbele ya Mungu, mimi ni mtume. Kwa la taftaru ala Allahi kadhiban, mkiwa mtazua uongo kwa Mungu, fayushitakum biadhabi waqad khaba man iftara, Mwenyezi Mungu atakumiminieni adhabu na atakuwa amepata hasara mwenye kuzua uongo. Uchawi na nini ni vitu vya uongo tu, lakini macho na nini, mnawatatiza watu, mnaanza kuwaonyesha watu. Acheni vitu kama hivi, aminini kwamba mimi ni mtume wa kweli. Ndio hii ni advice anatoa Musa mapema. Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa, walipopata habari zile Musa anapa advice, wakaitana kidogo, wakazungumza, ahuwa sahirun ahuwa nabiyun, huyu mtu vipi, ni mchawi kweli yule au ni mtume? Wanaulizana sasa. Baada ya kuambiwa maneno yale, wakawa na wasiwasi, siku ni kesho jamani, lakini tizameni, ahuwa nabiyun am sahirun. Mmoja akasema, jamani, nitakwambieni kitu kimoja, liyadhhaba ahaduna wayasriqa asahu, mmoja leo ajitolee usiku akaibe fimbo yake. In sarakna asah faqad ghalabna, tukiweza kuiiba fimbo yake tumeshinda, atakuwa mtu mchawi tu, lakini tukishindwa fimbo ile kuichukua, tutambue kwamba huyu ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mmoja katoa advice yake. Sasa nani atakwenda kuiba fimbo? Na kila mmoja ikishapashwa habari kwamba Musa ana mambo na Firaun kaona bakora aliokuwa nayo ile imebadilika, imekuwa joka. Leo wachawi wanaambiana wakaiibe, itaibika hiyo? Basi Musa amelala usiku, mchawi anaingia katika nyumba yake, fimbo mwenyewe kaeka pembeni, alikuwa haiachi, kila mahali anakwenda nayo. Taamaka yule mchawi anaona joka kubwa linamwandama kabla hajaingia chumbani kwa Musa, katoka mbio, jamani jamani, halikuibika. Ile sio fimbo ya kawaida, innahu nabii, yule atakuwa mtume yule, na kesho kuna kazi kubwa. Akaambia, we muoga tu wewe, wacha sitokwenda kumuonyesha. Musa amefika asubuhi, watu wamekusanywa wote, Firauni ameletwa katika kiti chake pale, watu wote wanataka kutizama leo nani zaidi, mpambano. Musa amewaambia, la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum biadhabin waqad khaba man iftara. Qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikum almuthla faajmi'u kaidakum thumma atu saffa waqad aflaha alyawma man ista'la. Akamwambia, in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikum almuthla. Hawa ni wachawi wawili mahodari waliobobea katika fani ya uchawi, wanataka kukutoeni katika nchi yenu, wakupotezeni rasilimali zenu, wanataka kuleta mapinduzi katika nchi hii. Basi angalieni, kusanyikeni vizuri na mjiandae vizuri. Ajmiu kaidakum thumma atu safa, njoni kwa safu muweze kuwakabili hawa watu. Tena na zawadi mnaekewa. Waqad aflaha alyawma man ista'la, hakika amefaulu leo atakayekuwa top akamshinda Musa. Wachawi walipokuja wamepanga safu, akamuuliza Musa, imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Musa, unasemaje? Mpambano uko karibu kuanza. Je, tunakuomba mwenyewe utamke bila sisi kuzungumza, utaanza wewe au tuanze sisi? Musa akamwambia, bal alqu, anzeni nyie. Wakaanza wao, nadhani wameanza kitu gani?
Walikuja na kamba ndogo ndogo tu. Kamba zile zilikuwa ni kamba tu, wakazidondosha watu wakaona kama nyoka, kama hivi watu wanavyofanya kini macho. Basi ile ilikuwa ni kini macho, uchawi walioufanya. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, ikawa zile kamba na zile fimbo walizokuwa nazo, isiyi ni jamu ya asa, hibalu ni hablu, zikawa zile fimbo zao na kamba zao zinaleta yukhayalu, manake takhyil sio hakika, ni kama khayal, ni kama fikra unazozipata katika usingizi au mawazo, ni takhyil, sio hakika ya mambo. Ina maana yale ilikuwa sio mambo ya kweli, bali ilikuwa ni kama picha. Annaha tasaa, kwamba zinakwenda, unaziona kama zinakwenda kama ni nyoka, lakini sio nyoka wala haziendi mahala popote, lakini takhyil, umerogwa wewe katika macho. Ndivyo yalivyokuwa pale. Huku watu yutafarajun wanasherehekea kwamba leo Musa tunamshinda na Mungu wetu Firauni anachukua namba hapa. Lakini Musa hakuogopea hilo, aliogopea watu wasije wakafitinika. Aliogopea kwamba watu watafitinika na uchawi, wataamini kwamba Firauni ni Mungu kweli, wataamini kwamba Musa sio mtume. Ndio hofu ikaingia katika nafsi yake. Ndio Mwenyezi Mungu anasemaje? Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, akaingiwa na hofu katika nafsi yake Musa. Hofu gani? Kwamba hawa watu wasije wakaghilibiwa na fikra hizo, ukaona kweli jamaa huyu Mungu huyu kafanya vitu hivi sio vya kawaida. Hofu imetawala. Qulna la takhaf, tukamwambia usiogope Musa, innaka anta al-a'la, wewe ndio utakuwa juu hapa. Mungu shampa habari kwamba hofu aiachilie mbali. Wa an alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u. Wewe unaogopa Musa? Alqi ma fi yaminik, mkono wako wa kuume umebeba fimbo, idondoshe hiyo hiyo fimbo. Talqafu ma sana'u, tabtali ma sana'u, hivyo vyote vilivyokuwa hapo chini vyote vitaondoka hivyo kwa fimbo utakaodondosha. Musa akaachilia fimbo yake, ikabadilika joka lile lina miguu qawaim. Nyoka kawaida hana mguu, lakini kutia ile utisho unazidi kutisha, ikawa ina meza vile vijoka vilivyodondoshwa na wachawi wa Firauni, kama vile wewe unavyochukua tende au njugu ka niki kitu rahisi rahisi tu, tena inafuta vijoka vyote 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 mpaka Firauni alayhi laana. Ikawa sasa vijoka vimemalizika, joka linamfuata yeye, nasema sijashiba bado, nataka Firauni. Firauni ananyanyuka, Musa mkamate huyo huko. Watu wanasema basi, wachawi wanaona hey, hapa ndo tumekukuta mikoba yote, na Musa anaonekana bado yuko juu, hatuna tena zaidi ya hapa. Sasa tufanye fa ulqiya saharatu sujada, wote wakasujudu. Qalu, wakasema kwa sauti moja, amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Hakuna lengine hapa sasa, mikoba yote tumemaliza na Musa kaleta kitu kikubwa, tumemwamini Mungu wa Musa na Harun. Umma umeona nchi nzima imekusanywa pale. Firaun ndio kawategemea wachawi 80. Sasa uungu wake umeingia dosari hapo tena kubwa mno. Mungu anashindwa. Kumbe kuna mambo yanakuwa Mungu anashindwa, itakuwaje? Watu wameshapata fikra hapa kwamba Firauni anatudanganya. Sasa nifanye nini? Tizama sasa i'lam, tizama matangazo, media, kama leo walivyotamalak watu kuvitumia vyombo vya habari. Basi wakati huo Firauni amesimama wima anatangaza, naambia nyie mnashangaa nini? Msishangae, huyu Musa huyu, hawa wote walipokuwa wanakwenda kusoma uchawi walikwenda kusoma kwake. Sasa mnashangaa nini? Ni mwalimu tu kawashinda wanafunzi wake. Mnaona sasa propaganda hizo. Alafu kaweza kumiliki, ana sauti, dola iko mikononi mwake, television iko mikononi mwake, redio iko mikononi mwake, gazeti liko mikononi mwake, Yaani kila kitu cha habari kakimiliki yeye. Kwa hiyo ukisema peleka habari hii, inapelekwa. Redio kule mashambani kule mwisho kabisa, watu wanapata habari, fulani bin fulani kasema kadha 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 kadha, ndo vile vile alivyosema fulani ndivyo itakavyo. Kinyume cha hivyo uongo. Sasa Firauni ndivyo alivyosema pale, akaja akamwambia innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Tena alipoona ameshindwa nguvu, amanna bi rabbi Haruna wa Musa, qala amantum lahu qabla an adhana lakum, mnamwamini kabla sijatoa ruksa. Eti kana kwamba ilikuwa ni mipango tu imepangwa, kwa hiyo mimi nitatoa ruksa alafu nyinyi ndio mtamwamini. Sasa mmeamini kabla ruhusa sijatoa, imani inahitaji ruhusa kutoka kwa wapi? Kisha simama, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, huyu ndo mkubwa wao aliwafundisha uchawi ni huyu Musa. Sasa fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi judhu'i an-nakhl wala ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban wa abqa. Sasa angalia umma huu uliokuwa hapa wote ukapata habari kwamba Musa ni mchawi kweli, kwa sababu hawa wasingeshindwa. Uchawi waliokuwa nao hawa wanaogopewa katika nchi nzima kwa uchawi wao, lakini leo wameshindwa na Musa. Ndo yale yale aliyosema Firauni, innahu lakabiruhum, huyu ndo mkubwa wao. Na scholarship tulikuwa tunatoa sisi kwa hawa kwenda kusoma, walikuwa wanakwenda kusoma katika college ya Musa. Kwa hiyo leo mwalimu amewashinda wanafunzi wake tu. Kwa hiyo watu wote wakaamini bado Mungu wetu ni Mungu na Musa atabakia mchawi vile vile. Sasa ulimwengu wa leo unapelekwa hivyo Waislamu. Kuna dola zilizokuwa na nguvu zikitangaza tu kwamba Muislamu ni gaidi, ulimwengu mzima unatambua hivyo kwamba Muislamu ni gaidi, tena bila ya nizaa. Muislamu ni mtu anatisha, anatisha kweli. Nchi fulani ina silaha hatari, watu wote watakubali kwamba kweli kuna, japo hakuna. Unaweza kutengeza wahami kitu ambacho hakipo kikawa kama kipo, kwa sababu ya nguvu ya dola iliyokuwepo na vyombo vya habari walivyovimiliki wao. Na wanasema bwana, habari zozote lazima zipitie, tuzione kwanza. Al Jazeera ilipokuwa ikitoa habari kule Kabul katika vita vya Afghanistan, vita ambavyo vilianza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mmoja katika waanzilishaji vita vile akatoa fatwa alipoambiwa kwamba bwana, hawa Waislamu wanafunga mwezi wa Ramadhani, si vyema kupigana vita. Akatoa fatwa akasema ni vyema kwa sababu Waislamu walipigana vita vya Badri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kustopisha vita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeye sio Muislamu, anatoa fatwa na jeshi anapia vita hamna uharamu wowote kwa Waislamu katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wao walipigana vita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha zilipokuwa habari zinatolewa ambazo wao hawataki zitoke, basi kituo kile kilipigwa bomu na mwandishi wao. Mpaka leo mwandishi alikuwa akitangaza habari kutoka Afghanistan, jina lake Taisir Aluni, mpaka leo anaishi Spain, lakini anatuhumiwa ni katika majambazi na magaidi, kwa sababu hakuna ukweli unaotakikana utoke watu wapate kuujua. Ukweli ni ule unaotangazwa na wao tu. Ukiangalia channel ya Al Jazeera wanasema channel yao ni Al Jazeera rai wa ra'yu al-akhar. Nini maana ya ra'yu na ra'yi al-akhar? Yani matangazo yao wanasema sisi hii Jazeera yetu tunasikiliza rai na rai ya mtu mwingine, na hii ndio uandishi unavyotaka, hii ndio media inavyotakikana kuwa. Umsikilize mtu mmoja kisha umsikilize wa pili. Vyombo vingi vya habari vinasikiliza upande mmoja tu. Fulani kasema kuhusu mtu fulani, basi huyu atakuwa mkweli. Mtu mwingine wa pili hataki kusikilizwa, hata kama yeye ndio mkweli, hana ukweli wowote. Lakini ukisikiliza rai ya huyu na rai ya mtu huyu, na ndio hikma na kadhi anavyotakikana kuwa. Hawezi kuja mtu akashtakia tu fulani kanifanya kadha kadha kadha, kusema muongo au mkweli, ukamwamini au ukamkadhibisha. Msikilize na mtu wa pili, wasikilize wote, sikiliza rai ya huyu, sikiliza na rai ya mtu mwingine. Lakini wewe ndo Firauni, nataka rai yako iwe hiyo hiyo. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf Wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, nitakusulubuni nyote katika vigogo vya mtende. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa, na mtajua sasa Mungu mimi au Mungu wa Musa ni nani anatesa kuliko wote. Eti anajinasibu kwamba na yeye anaweza kutoa adhabu kali. Wachawi wakamwambia nini? Sikiliza kauli thabiti kutoka kwa wachawi. Qalu lan nuthiraka ala ma jaana min albayinat walladhi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna birabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Anaambia bwana, lan nuthiraka ala ma jaana min albayinat, alokuja nayo Musa yako wazi kabisa, na sisi hatutokuchagua tena wewe, tunamchagua Musa. Lan nuthiraka, hatutokuchagua wewe, ala ma jaana, tuyaache yale yalotujia, min albayinati, katika wema na uzuri alokuja nao Musa. Faqdi, sasa amua utachoamua. Faqdi ma anta qadi, amua unachoamua wewe. Innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, na kweli unaweza kuamua, lakini uamuzi wako ni katika hapa hapa duniani tu, huko utakwenda kuamuliwa wewe. Sasa hapa hukumu utakachokuhukumu, lakini kesho utakwenda kuhukumiwa wewe. Hapa tuadhib utakavyotuadhib, lakini kesho utakwenda kuadhibiwa wewe. Faqdi ma anta qadi innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna birabbina, sisi tumemwamini Mola wetu mmoja. Liyaghfira lana khatayana, tunataka Mungu wetu atusamee makosa yetu ya uchawi tulioufanya. Aghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sir, na yale uliotukirihisha. Kwanza wewe umetulazimisha tukaenda tukasoma uchawi, kisha unasema eti mwalimu wetu Musa. La, umetusomesha wewe uchawi, sisi Musa ndo mwanzo tunamuona hapa leo, na wewe umetuita hapa ndo tumekuja kumuona Musa hapa. Acha propaganda za kusingizia watu uongo. Musa ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Innahu man yati rabbahu mujriman, katufundisha Musa kwamba mtu atakayekwenda kwa Mungu ni mujrim, fa inna lahu nara, fa inna lahu jahannam, atakuwa na moto wa jahannam, la yamutu fiha wala yahya, hatakuwa hai wala hatakufa katika moto huo. Firaun akawakosa wachawi 70, wote asubuhi walikuwa mushrikina, lakini baada ya dhahiya wote wakasema la ilaha illa Allah, Musa rasulullah. Mungu ni mmoja tu na mtume wake Musa ni mtume wa kweli na Haruni ni mtume wa kweli, na sisi tumeacha kabisa shirki na ilhad. Sasa tutakuua, ni uweni. Wakachukuliwa mchawi mmoja mmoja, ikawa anakatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto, yani kinyume chake, atakayekatwa mguu wa kulia atakatwa mkono wa kushoto. Kila mmoja anaona iwe funzo kwa watu wengine kwamba yeyote atakayekuja hapa akamwamini Musa akaacha kuniamini mimi kwamba ndo Mungu, basi kazi yake na hukumu yake itakuwa hukumu ya wachawi hao, ipate kuwa fundisho. Na wanapenda kufanya hivyo, toa adhabu kali ili ipate kuwa fundisho kwa watu wengine. Wachawi wote 70 wakakatwa miguu na mikono, kisha wakasulubishwa katika vigogo, wanavuja damu, mikono imekatwa, wenyewe wako hai, miguu imekatwa, wenyewe wako hai, lakini wanasema lan nuthiraka, hatutorudi nyuma tukakuchagua wewe. Na watu wengine waliokuwa na imani pale, miongoni mwa hao alikuwa Sayyida, bibi mmoja mtukufu mno, katajwa katika Suratu Tahrim, Asiya bintu Muzahim. Huyu alikuwa na imani kamili kutoka mwanzo mpaka hapa, imani yake haikuteteleka, na zawadi yake anajengewa nyumba peponi, Na ni mmoja katika wake zake Mtume Muhammad kule peponi, Bibi Asia bintu Muzahim radhiyallahu ta'ala anha. Sayyiduna Musa alayhi salam, baada ya kumaliza kikao hiki cha ushindani na mapambano kati yake na Firaun, ilibidi aondoke pale na ushindi mkubwa. Ikawa katika mji mzima watu wanachozungumzia ushindi wa Firaun. Firauni ushindi wa Musa na kushindwa kwa Firaun. Khizaya kwa Firaun, ushindi kwa Musa. Ikawa Musa anafurahia ushindi ule mnono ambao umekuwa na taayid kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na kila anayepita huko mijini anazungumzia tu joka la Musa lilivyokuwa, anazungumzia tu juu ya vile vijoka vilivyokuwa vinamezwa na nyoka wa Musa, anazungumzia tu ule mkono wa Musa. Lakini waliokuwa wameshaingia wana propaganda wakawa wanamzungumzia Musa kama mchawi. Ni bwana, leo bwana Mungu ameleta wachawi wake mbele ya Musa, lakini bwana kaja mchawi mwingine huyo, sijui katoka wapi. Watu wanazungumzia mtume, jamani, si mchawi, lakini washakuwa brainwash. Wanamzungumzia Musa kwamba ni mchawi, na wanazungumza kwamba jinsi ya uchawi wake umewashinda wachawi waliobobea katika fani ya uchawi. Sayyidina Musa amerudi kumwona mamake, lakini kampeni ya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ikaanzia pale. Kampeni ya kutaka kuwatoa Bani Israil kwenda nao katika nchi nyingine wakamwabudu Mungu mmoja kwa nafasi ikaanzia pale, sababu walikuwa hawana nafasi ya kumwabudia Mungu. Wao wamwabudu Firaun, wao wamtumikie Firaun, hakuna kitu watakachofanya bila ya amri ya Firaun. Walikuwa wanataka nafasi. Ndio maana Musa akamwambia arsil ma'ana bani Israil wala tu'adhibhum, nafasi wanayotaka wakamwabudu Mungu mmoja kwa nafasi. Basi Firaun alayhi laana, ikawa hiki ni kikwazo amekiweka, na kila Musa anavyofanya anazidi kumtia maneno ambayo ni ya kuzua watu wapate kumkataa. Insha Allahu Taala, wiki itakayokuja tutaona Nabii Musa anavyowachukua Bani Israil na kutoka nao katika nchi hii ya Misri na kwenda nao katika Palestine, Baitul Muqaddas, kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu kwa nafasi.